Karibu. Moja kwa moja ni kwamba wanahabari wazoefu wamehimizwa kuwanasihi wanagenzi katika tasnia hiyo pamoja na wanaobuni maudhui katika enzi ya sasa ya uchumi dijitali. Wito huo ulijiri wakati wa uzinduzi wa mkakati ya miaka 5 wa chama cha watangazaji wazoefu jijini Nairobi. Katibu katika Wizara ya Masuala ya Vijana na Uchumi Dijitali, Ismail Madey, aliwahimiza wanahabari kuwanasihi vijana pamoja na kuunga mkono mswada wa ubunifu wa mwaka 2024 unaotoa mwongozo wa sheria wa kukuza sekta ya ubunifu. Aidha, kulikuwa na wito wa kusaidia wanahabari wanaostaafu ambao wakati mwingine wamesahaulika katika lindi la ufukara.
They should come to you because of the talent and professionalism that is with the members of this association for you to give them guidance and direction.
We are also looking at the welfare of the legends who have made broadcasting what it is today. We have to take care of our health. So we have started a welfare kitty, ladies and gentlemen, and members have started contributing so that we don't have to feel the pressure of impromptu contributions when there is an emergency. And we are at a very advanced discussion with our insurance partners, Britam, they are here, for affordable packages for our senior members.